Hii ni simulizi ya leo. Upepo mkali ulisikika ukivuma ulioambatana na sauti za ndege na wadudu wa mwituni. Mvua na sauti za radi ndizo zilizoweza kuniamsha. Na hapo ndipo nikagundua nilikuwa sipo kitandani, bali nipo juu ya kaburi.
Ha, nini hiki? Hivi ni kweli au naota?
Norin alikuwa akijiuliza maswali bila ya kupata majibu. Hofu na uoga ulizidi kumtanda, huku mapigo ya moyo yakiwa yanaenda kasi zaidi. Kiza kilikuwa kingi mno. Norin hakujua wapi aende. Mara ghafla kishindo kilisikika juu ya kaburi na kaburi likaanza kupasuka. Norin akajikuta anaanza kuzama ndani ya kaburi kidogo kidogo, huku sauti za vicheko vya kutisha vikiwa vinamsindikiza. Na hapo ndipo alizidi kuchanganikiwa na kuanza kupiga kelele za kuomba msaada.
Msaada! Msaada jamani! Mimi sitaki kufa, naombeni msaada jamani.
Norin alipaza sauti yake kuomba msaada. Japokuwa jitihada zake hazikuzaa matunda, maana hakuna ambaye angeweza kumsaidia kwa sababu makaburi yalikuwa mbali sana na makazi ya watu.
Unahisi kuna mtu atakusaidia? Hatoki mtu hapa. Hii ndio itakuwa nyumba yako ya milele. Ho, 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 ho.
Sauti ya kiume iliyoshiba ilisikika ikimwambia Norin, huku kaburi likiwa linazidi kujifunga kidogo kidogo.
Ee Mungu wangu, nisaidie. Nakufa, nitakufa mimi. Tenda muujiza wako Baba, la sivyo kaburi litanifunika moja kwa moja na sitoweza kupona. Nitakufa, nitakufa mimi.
Jamani, mwaneni Norin anavyohangaika mchana huu.
Susan aliwaambia marafiki zake huku wote wakiwa wamebaki mdomo wazi. Maana maneno ambayo alikuwa akiyazungumza Norin yalikuwa ni ya ajabu na kutisha mno.
Norin, amka, amka bana. Hebu unajisikia unavyozungumza?
Norin alikurupuka kwenye ndoto aliyokuwa akiota na kujikuta katoa macho kana kwamba fundi saa amepoteza, huku mwenye saa yupo anaisubiria saa yake.
Kwani vipi? Nini shida rafiki yangu?
Susan alikuwa akimuuliza Norin ili aweze kujua nini kilichomsibu rafiki yake.
Ha, hakuna kitu Susan.
Norin alimjibu huku akiwa anachukua Biblia yake aliyoiweka kwenye begi na kuanza kuisoma.
Ee Mungu wangu, ni nini hiki ulichonionyesha kupitia ndoto hii? Bila shaka namuhitaji Padri Vington ili aweze kunitafsiria ndoto hii, maana si ya kawaida.
Kwenye chuo alichokuwa anasoma Norin kulikuwa na wanafunzi wasiopungua 50,000. Kiukweli wanafunzi walikuwa wengi sana. Ilikuwa ni ngumu sana kumfahamu mwanafunzi mwenzio kama sio mtu wako wa karibu, au la uwe mtu maarufu sana, aidha rais wa chuo, msanii, mchekeshaji au uwe na kitu chochote kile cha ziada. Vinginevyo ni ngumu sana kufahamika. Hapa tunawaona wenzangu na mimi wale wasiokuwaga na kitu chochote kile cha ziada. Hakika Waswahili hawakukosea kwa kusema siku zote kwenye wengi kuna mengi. Maana sio wote waliokuwa wanasoma kwenye chuo hicho walikuwa ni binadamu wa kawaida. Yaani ni viumbe vya ajabu na kutisha mno. Na ilikuwa ni ngumu sana kuwajua kwa sababu wamevaa sura za binadamu. Na wakigundua umewafahamu ni ngumu sana kukuacha salama. Norin alifunga safari mpaka kwa Padre Vington ili aweze kujua shida inayomkabili. Lakini alipofika ofisini kwa Padre Vington Aligonga bila ya kupata majibu.
Odi, odi, odi.
Baada ya kuona kimya, Nolin alifungua mlango ili aweze kuangalia, je, kuna mtu ndani? Lakini ghafla hakuamini macho yake baada ya kuona kuna mwili wa mwanamke umelala pale chini, ukiwa unatoa wadudu aina ya funza puani, masikioni pamoja na mdomoni, ikisindikizwa na harufu kali mithili ya kitu kilichoharibika kwenye ofisi ya Padre Vington.
Ha, nini hiki tena? Na ni nani huyo aliyelala pale chini? Mbona harufu ni kali sana? Na ile sura kama naijua, haiwezekani. Ngoja nimsogelee ili nimuone vizuri.
Nolin alivaa ujasiri akawa anamsogelea taratibu mpaka kwenye ule mwili uliolala pale chini. Lakini ghafla alishtuka baada ya kuona yule aliyolala pale chini ni yeye mwenyewe. Wakati anashangaa, mara ghafla anaguswa na mkono mweusi kwenye bega lake la kushoto. Bila shaka unatamani sana kujua nini kitakachoendelea. Kama ndiyo, hakika naongea na wewe. Kama ndo mara ya kwanza kuingia kwenye chaneli hii, basi hakikisha unajisajili kwa kubonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele, kulike na kucomment, bila kusahau kushare, ili uwe mwanafamilia bora wa chaneli yetu na kuwa wa kwanza kupata mwendelezo wa simulizi zetu. Mi naitwa Gamaso OG Mzalendo. Tunasema ni mwiko kumpiga mtu na mwiko, maji hayapandi mlima. Mwaka wa 90, tatizo litabaki kuwa muda.